Kwa sababu alikuwa anapiga on target, kipa anacheza. Unajua usimsifu au usimkosoe Prince Dube peke yake. Na Kagera na wenyewe na golikipa mzuri. Ina maana kama angekuwa golikipa mbovu, Dube amepiga mawe. Sio kwa anapiga na remba, kapiga mawe kweli kweli. Kipa ana save. Kwa hiyo kipa ametimiza majukumu yake.
Kwa Yanga hii ambayo umeiona leo dhidi ya Kagera Sugar, ubingwa kweli upo?
Ubingwa upo kwa sababu Yanga anashambulia na anatengeneza nafasi za kutosha. Ametengeneza nafasi za kutosha. Uimara wa mlinda mlango umesababisha leo Yanga kapata ushindi mwembamba.
Man of the match unampa nani?
Golikipa kacheza. Oya, golikipa katisha. Oya, kuwazuia wakina Prince Dube wanapiga on target wakina we soma siala. Golikipa yuko vizuri sana. Yaani mi kwangu leo ukiniambia mchezaji bora ni nani, mimi nakwambia golikipa wa Kagera Sugar. Kaokoa michomo mingi sana. Bila uimara wake golini. Leo tunazungumza mengine. Yanga ametengeneza nafasi, kila mmoja akatimiza majukumu yake. Uimara wa mlinda mlango umepelekea magoli mawili kupatikana.
Goli la Maxi Mpia Nzengeli.
Lile goli bana linanikumbusha tarehe 8. Magoli walioshinda leo Yanga ni magoli ya kwenye mazoezi. Ile so butua butua. So mipira inapigwa afunge yoyote. Yaani ni assist inamfika kwa mtu. Unanielewa? Assist inapigwa kiufundi. Ile ndio maana halisi ya assist. So assist unapiga wa ashinde yoyote, hamna. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, aina ya goli alilofunga, ukirudia kwenye mechi ya tarehe 8 unaliona liko vile vile. Kampa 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 kadribo kaweka. Yale ni magoli ya kwenye mazoezi. Na hii hapa inaonyesha kwamba kiasi gani Yanga kwenye mazoezi wanamuelewa kocha wao. Kiukweli bonge la goli. Ukiangalia huyu Mr. Hamisa Mobetto, assist aliyoitoa.
Assist kaisha lakini.
Akaisha lini? Assist kaisha lini bro?
Kosa magoli mengi nafasi.
Kukosa ni uimara wa mlinda mlango, sio ubovu wa mpigaji. Yaani kukosa goli kwa wachezaji wa Yanga ni uimara wa mlinda mlango, ana save. Unaona ile assist alompa Mzize. Unajua Mzize katoka nyuma. Pale alikuwa kwenye position pale alikuwa ni Chama. Lakini Aziz Ki kainua macho kamuona Chama, kamuona Mzize yuko nyuma ya beki kamtafuta. So close ya kawaida ile. Bonge la assist mi kwangu. Tangu msimu umeanza, ile assist ya Aziz Ki ndo assist bora.
Yaani hadi assist za Oa unazitoa kweli?
Nimekwambiaje ile assist ya Oa anapiga ashinde yoyote kwa sababu anamwaga maji. Lakini ile Aziz Ki imepimwa. Kamuona Mzize anakuja anakimbia kaipima. Beki kaingia kaikosa kaunga nani Mzize. Kwa ile assist ya Aziz Ki kwa msimu huu kwa MCHOME ndo assist yangu bora.
Ukiyatazama Young Africans walivyocheza na wapinzani wao ambao Simba Sport Club hapo juu ya ligi. Pressure ipo kubwa sana kwa Yanga.
Hapana, Yanga ameanza ugenini na hii ndio sifa ya klabu kubwa. Unajua ukiona unaanzia nyumbani kwenye mashindano yoyote katika ligi ya Afrika wewe ni mdogo. Ligi ya Afrika iwe NBC iwe klabu bingwa, ukiona unaanzia nyumbani wewe ni mdogo.
Kwa hiyo hao ni yani Simba ni wadogo.
Sijasema Simba kwa sababu Zimeanzia timu nyingi nyumbani.
Nyumbani.
Kama umeanzia nyumbani wewe ni mdogo. Angalia kafu, angalia shirikisho. Wanaoanzia nyumbani ni wadogo wakubwa?
Wadogo.
Ina maana ukiwa mdogo unaanzia nyumbani. Yanga anaanzia ugenini. Kapata chuma mbili ugenini. Ile ni advantage unajua. Ukiweka na home advantage inakuwa tatu.
Djigui Diarra kuna mchomo mmoja ameuokoa.
Ile ni okay, yule ni golikipa bora. Yaani yule kwangu mimi ndio golikipa bora. Kamara anakuja lakini Diarra ana njia zake alishazitengeneza. Diarra kitendo cha kuwa na kikosi cha Young Africans, hauna kipa peke yake, una hadi mwalimu. Yule anaelekeza. Kuna moment inafikia Diarra, unaona ananyosha mkono namna hii. We shambulia, pita huku, nenda kule. Kwa hiyo yule ni mlinda mlango ambaye kwanza unaye, alafu pili ni kama kocha uwanjani. Kwa hiyo kuna advantage ya kuwa na golikipa kama Djigui Diarra.
Ukitazama sasa
Kwa sababu alikuwa anapiga on target, kipa anacheza. Unajua usimsifu au usimkosoe Prince Dube peke yake. Na Kagera na wenyewe na golikipa mzuri. Ina maana kama angekuwa golikipa mbovu, Dube amepiga mawe. Sio kwa anapiga na remba, kapiga mawe kweli kweli. Kipa ana save. Kwa hiyo kipa ametimiza majukumu yake.
Kwa Yanga hii ambayo umeiona leo dhidi ya Kagera Sugar, ubingwa kweli upo?
Ubingwa upo kwa sababu Yanga anashambulia na anatengeneza nafasi za kutosha. Ametengeneza nafasi za kutosha. Uimara wa mlinda mlango umesababisha leo Yanga kapata ushindi mwembamba.
Man of the match unampa nani?
Golikipa kacheza. Oya, golikipa katisha. Oya, kuwazuia wakina Prince Dube wanapiga on target wakina we soma siala.
Golikipa yuko vizuri sana. Yaani mi kwangu leo ukiniambia mchezaji bora ni nani, mimi nakwambia golikipa wa Kagera Sugar. Kaokoa michomo mingi sana. Bila uimara wake golini. Leo tunazungumza mengine. Yanga ametengeneza nafasi, kila mmoja akatimiza majukumu yake. Uimara wa mlinda mlango umepelekea magoli mawili kupatikana.
Goli la Maxi Mpia Nzengeli.
Lile goli bana linanikumbusha tarehe 8. Magoli walioshinda leo Yanga ni magoli ya kwenye mazoezi. Ile sio butua butua. So mipira inapigwa afunge yoyote. Yaani ni assist inamfika kwa mtu. Unanielewa? Assist inapigwa kiufundi. Ile ndio maana halisi ya assist. So assist unapiga wa ashinde yoyote, hamna. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, aina ya goli alilofunga, ukirudia kwenye mechi ya tarehe 8 unaliona liko vile vile. Kampa kampa kampa, kadribo kaweka. Yale ni magoli ya kwenye mazoezi. Na hii hapa inaonyesha kwamba kiasi gani Yanga kwenye mazoezi wanamuelewa kocha wao. Kiukweli bonge la goli. Ukiangalia huyu Mr. Hamisa Mobetto, assist aliyoitoa.
Assist kaisha lakini.
Akaisha lini? Assist kaisha lini bro?
Kosa magoli mengi
Kukosa ni uimara wa mlinda mlango, sio ubovu wa mpigaji. Yaani kukosa goli kwa wachezaji wa Yanga ni uimara wa mlinda mlango, ana save. Unaona ile assist alompa Mzize. Unajua Mzize katoka nyuma. Pale alikuwa kwenye position pale alikuwa ni Chama. Lakini Aziz Ki kainua macho kamuona Chama, kamuona Mzize yuko nyuma ya beki kamtafuta. So close ya kawaida ile. Bonge la assist mi kwangu. Tangu msimu umeanza, ile assist ya Aziz Ki ndo assist bora.
Yaani hadi assist za Oa unazitoa kweli?
Nimekwambiaje ile assist ya Oa anapiga ashinde yeyote kwa sababu anamwaga maji. Lakini ile Aziz Ki imepimwa. Kamuona Mzize anakuja anakimbia kaipima. Beki kaingia kaikosa kaunga nani Mzize. Kwa hiyo ile assist ya Aziz Ki kwa msimu huu kwa Mchome ndo assist yangu bora.
Ukiyatazama Young Africans walivyocheza na wapinzani wao ambao Simba Sport Club hapo juu ya ligi. Pressure ipo kubwa sana kwa Yanga.
Hapana, Yanga ameanza ugenini na hii ndio sifa ya klabu kubwa. Unajua ukiona unaanzia nyumbani kwenye mashindano yoyote katika ligi ya Afrika wewe ni mdogo. Ligi ya Afrika iwe NBC iwe klabu bingwa, ukiona unaanzia nyumbani wewe ni mdogo.
Kwa hiyo hao yani Simba ni wadogo.
Sijasema Simba kwa sababu Zimeanzia timu nyingi nyumbani.
nyumbani.
Kama umeanzia nyumbani wewe ni mdogo. Angalia kafu, angalia shirikisho. Wanaoanzia nyumbani ni wadogo wakubwa?
Wadogo.
Ina maana ukiwa mdogo unaanzia nyumbani. Yanga anaanzia ugenini. Kapata chuma mbili ugenini. Ile ni advantage unajua. Ukiweka na home advantage inakuwa tatu.
Djigui Diarra kuna mchomo mmoja ameuokoa.
Ile ni yule ni golikipa bora. Yaani yule kwangu mimi ndio golikipa bora. Kamara anakuja lakini Diarra ana njia zake alishazitengeneza. Diarra kitendo cha kuwa na kikosi cha Young Africans, hauna kipa peke yake, una hadi mwalimu. Yule anaelekeza. Kuna moment inafikia Diarra, unaona ananyosha mkono namna hii. We shambulia, pita huku, nenda kule. Kwa hiyo yule ni mlinda mlango ambaye kwanza unaye, alafu pili ni kama kocha uwanjani. Kwa hiyo kuna advantage ya kuwa na golikipa kama Djigui Diarra.
Ukitazama sasa
Nyingi katengeneza nafasi nyingi. Na huu ni ubora wa kikosi. Ukamwona Prince Dube anakosa sana, kumbe Prince Dube anafika kwenye matukio kwa wakati. Na hiyo ndio maana halisi ya striker. Striker mpira unapofika kwenye box inafaa wewe uwepo. No matter unafunga au unakosa. Prince Dube in case of position yuko fit kweli kweli, anapatikana kwenye matukio. Kwa wakumbuke Yanga kashinda ugenini. Vile viwanja ni vigumu, sijawahi kuona.
Mchome.
Kuondoka na alama tatu na goli mbili pale Kaitaba sio kazi rahisi. Wananchi.
Lolo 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 lolo.
Leta hii hapa, leta hii hapa. Shuti. Bonge ataoji.
Amna na mimi na shoot. Hapo amefanya makusudi mbwa huyo msenge.
Wewe si mwandishi au sio mwandishi?
Itanue nani?
Nini? Acha basi mimi niache mimi shughuli. Wewe umeshika mic, kila mtu ahangaike na alichokishika bwana.
Leta basi earphone nisikilize. Wewe vipi? Wewe unashindwa kumuuliza mtu mechi umeionaje?
Tumeangalia wote.
Eti au hujaangalia mechi?
Mchome anakujibu tumeangalia wote.
Ila waandishi wa YouTube bwana.
Wewe umeionaje?
YouTube ndio usiposomea baridi.
Msenge nini?
Umesikia hapo kwambia amekutukana eti.
Na nimekutana wapi?
Wewe uongo umemtukana mwanangu lini?
Acha usenge mbwa.
Oh, msikie mwanangu. Anatukana mwanangu. Wewe kaa hapo hoji.
Ongea sema tu.
Hapo big.
Wewe namba ngapi? Wewe namba ngapi nani maisha?
Mbwa.
Mimi situmii channel ya mtu yoyote. Wewe mimi channel B babu.
Mbwa.
Yote hii hapa. Hamna mtu
Channel B ndo zinakuwa zinafoka.
9.
Kwanza nasikia sikio moja hivi.
Mbona kwangu mimi masikio yote mawili. Shika usikilize.
Wa mchome ndio tusimame.
Oya, umesikia?
Oa.
Oya. Umeamini?
Msenge nini?
Ah, umetukanwa sasa ndio umeamini kwamba.
Kwa hiyo anatokana.
Ah, sasa msenge wewe sio yeye alotukana. Kwa bigi andaa maswali hapo.
Msenge. Afu acha usenge si mwanangu. Mbona vitu vingine vya kitoto kuma wewe?
Sasa vitu gani vya kitoto bigi? Kwani hukumuuliza Mchome mechi ya Aziz Ki nini well good?
Acha usenge, acha usenge, acha usenge.
Hebu simama, simama. Ah, basi mshutie huyu. Yaani mimi nashangaa mnene hapo muoga.
Oh, tuko fresh hapo.
Kwani mwanangu, kwani